Usikose kutizama Cales TV kila siku.
Mkuu wa Mkoa wa Singida Peter Serukamba amewataka watumishi wa serikali mkoani humo kuhakikisha wanafanya kazi kwa bidii kwani ndiyo kazi waliokabidhiwa. Serukamba ametoa kauli hiyo leo wakati wa hafla ya kumkaribisha katibu tawala mpya mkoani hapa Dr. Fatma Ramadhani baada ya kuteuliwa kuchukua nafasi ya Mwalimu Dorothy Mwaluko ambaye amemaliza muda wake. Serukamba amemwambia katibu tawala huyo kuwa amekuja mkoani hapa kwa kuaminiwa, hivyo analo jukumu la kufanya kazi pasipo kumwangusha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyemwamini.
Bana, si ndio maisha haya? Unaondoka unakwenda nyumbani, siku imeisha, tunaanza siku upya. Kwa hiyo mimi nakukaribisha sana Singida na tutafanya kazi za watu vizuri. Mama Mwaluko, ni ngumu kweli kuambia bye bye. Huyu mama tumefanya kazi naye vizuri. Mimi amenisaidia sana. Mama, ninakushukuru sana, umenisaidia sana. Siku moja nimeenda ofisini kwake, tunaongea, akanipiga surprise moja, nimeitafakari siku zote. Akaniambia, unajua Peter, nilijipanga, najua tutapambana. Huyu ametoka bungeni, huyu tutapambana tu. Nikamwambia you were wrong. Akasema kwa kweli I was wrong. So ni mtu mwazi, ni mtu mkweli, lakini mimi nimejifunza sana. Yaani hainisumbui kuambia hili jambo sijui, nielekeze. I'm not intimidated at all. Kwa mama, mimi umenipa ile sauti ya zege ilikuwa inanipa faraja. Kwa sababu vitu vinaenda. Rasi akiwa anafanya kazi yake vizuri, mkuu wa mkoa wewe kazi yako nini? Ndio mimi najishindia zangu vijijini. Ndio maana nikaanzisha utaratibu kusikiliza matatizo ya watu, na mama mimi naye naambia wewe nenda tu. Ukirudi unakuta kila kitu kiko kinaenda. Lakini ni kwa sababu anatekeleza wajibu wake sawa sawa. Na tukitekeleza wajibu hatuhitaji kukumbushana sana. Lakini kwenye halmashauri kugumba tu. Watu wana capacity kweli ya kusema uongo. Sijui ndio tabia, I don't, bado najiuliza hii swali sijapata jibu. Mtu wa halmashauri ukimuuliza jambo akikujibu, jiulize mara mbili. The chances are anakudanganya. Lakini sasa tumepata rasi alianzia halmashauri, kwa anawajua. Kwa hiyo uongo kama mnaniambia mimi huku msipeleke, maisha yenu yatakuwa magumu sana. Lakini kwa nini mnadanganya? Mnajua sababu? Kwa sababu wengi wenu hamfanyi kazi kwa bidii. Na nyie mnatuma. Yule mliyemtuma naye anatuma. Matokeo yake vitu haviko kwenye mikono yenu. Kwa ni rahisi kupigwa uongo afu watu wote kwa tumedanganya. Kwa tujitahidi kufanya kazi kwa bidii, twende kwenye details ili vitu tuvijue, tuvifanye vizuri zaidi.
Kwa upande wake Dr. Fatma ameomba ushirikiano kwa watumishi wote, kwani palipo ushirikiano ndiyo kwenye mafanikio.
Ongoza vyema jinsi ambavyo nakwenda kuongea. La kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mungu sana kwanza kwa kunipa kibali cha kuja kufanya kazi Singida, kwa sababu shehe wetu amesema pale Watanzania wako milioni 60, lakini wewe ni nani mpaka upate nafasi ya kupewa nafasi hii kutumikia moja ya mikoa ya nchi yetu? Ni neema kubwa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumrudishia Mungu utukufu. Lakini la pili ni mshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu tunafahamu sote huwa tunateuliwa na kiongozi wetu huyo. Kwa hiyo ni kwa utashi wake akaona ni vyema anipe nafasi ya kuja kutumika katika mkoa wa Singida. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru sana kwa jinsi ambavyo ameendelea kuniamini Aliniamini mwanzo nikawa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma. Sasa akaona tena ni vyema nije nishirikiane na Wanasingida katika kutumikia wananchi wa Singida. Kwa hiyo nilishukuru sana hilo. Jambo la tatu ni kuomba. Nimekuja kutumika kazi ya katibu tawala kama alivyosema dada yangu Mwalimu Dorothy. Katibu tawala ni mtendaji mkuu katika ngazi ya mkoa. Mimi kazi yangu ni kusimamia utendaji na nidhamu hasa kwa watumishi. Lakini vile vile hayupo mtu mmoja anaweza kufanikiwa peke yake. Ni lazima ushirikiane na viongozi wenzako na wote uliowakuta. Kwa hiyo ninachokiomba kwenu ni ushirikiano. Nimeshafika sehemu ya kazi ambayo napaswa kutumika. Ninachokiomba kwenu ni ushirikiano. Ninaomba ushirikiano wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi kwamba sitokuwa kikwazo, bali nitakuwa msaidizi wako katika kuleta maendeleo katika mkoa wa Singida. Kamati ya usalama ya mkoa, katibu wenu nimefika, ninaomba ushirikiano wenu. Wakuu wa wilaya vivyo hivyo, wakurugenzi, management ya mkoa pamoja na watumishi wote wa mkoa wa Singida. Nichukue nafasi hii kusema ninaomba ushirikiano wenu.
Hata hivyo, kwa upande wake katibu tawala aliyemaliza muda wake Mwalimu Dorothy Mwaluko amewaasa watumishi hao wa serikali kuacha ushabiki wa kushabikia mafanikio, bali watambue wao ni sehemu ya mafanikio hayo, ambapo wanapaswa kufanya kazi kwa bidii na kuyahishi mafanikio hayo.
Rudia tena na hili likae masikioni mwenu. Watumishi wa umma, kazi yetu ni kuwahudumia wananchi. Watumishi wa umma wa Singida, kazi yetu ni kuwahudumia wananchi wa Singida wasilalamike. Ninawaomba sana, kama nilivyokuwa na waasa hii mambo, na nyinyi mnakaa kwenye ushabiki, acheni. Kila siku nilikuwa na waasa, acheni kusema tunashukuru, tunapongeza, tunafanya nini. Nilikuwa nawaambia nyinyi ni sehemu ya mafanikio ya serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan. Anapotukanwa, anapozobezwa na watu, ni sisi watumishi wa umma ndio tunasababisha hayo yote. Ninalimalizia tena leo na komelea. Nilisema mkoa wa Singida, mtumishi yoyote unapozungumza, unapoeleza utekelezaji wa shughuli, eleza shughuli, wasilisha, mwachie mkuu wa mkoa afanye kazi yake ya ukamisa. Kwa hiyo msiwe mna maneno tunashukuru, tunapongeza, alafu hapo hapo wananchi wanalalamika. Unapongeza na kushukuru ni nini? Na niliwaambia mnaposema mnaishukuru, it means you are not part of it, na nyinyi ni part of the success ya government ya Mama Samia. Kwa hiyo do your job, achaneni bla bla, pepe pepe waachieni wengine. Kazi yenu ni kufanya kazi ionekane, wananchi waone wanahudumiwa, sio tunaishukuru halafu huku kazi hamna. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, hilo na kuachia, wasilete pepe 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 pepe, wakuachie wewe.
Usikose kutizama Cales TV kila siku.